Wafanyabiashara mkoani Pwani wamepatiwa mafunzo kuhusu mabadiliko ya sheria mpya za kodi ambayo imeanza kutumika kuanzia Julai 2017. Mafunzo hayo ya siku moja yamewezeshwa na meneja wa huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato TRA makao makuu, Gabriel Mwangosi, kwa kushirikiana na baadhi ya maafisa wa TRA mkoani Pwani.
Mabadiliko ya kodi hayo mengine yamepunguza malipo ya kodi na mengine yameongeza malipo ya kodi. Nia na madhumuni serikali iweze kuweza ku meet ile target au kuweza kufikia malengo yake iliyojiwekea ya kukusanya mapato ya kodi na sio ya kodi yale ya trilioni 31.7, lakini TRA tumepewa lengo la trilioni 17.1. Sasa malengo haya ya kusanya kodi ya trilioni 17.1, haya yote yanatakiwa yatoke kwenye vyanzo mbalimbali vya kodi. Sasa mabadiliko yale lazima yaeleweke kwa watu wote. Kwanza yaeleweke kwa watumishi wa TRA ambao ndio wanasimamia hizo sheria za kodi, lakini vile vile yaeleweke kwa wadau wale ambao nao kwa umoja, kwa namna moja au nyingine wanachangia katika utekelezaji wa ukusanyaji au ulipaji wa kodi. Kwa hiyo tumepita nchi nzima ili wananchi pamoja na wafanyakazi waweze kujua nini kimebadilika, nini, na tuwe na tafasiri ya aina moja.
Kwa upande wake, afisa elimu na huduma kwa mlipa kodi Kapera Bakari amesema kuwa mbali na mafunzo hayo, Mamlaka ya Mapato mkoani humo imekuwa ikitoa elimu kwa makundi mbalimbali ya walipa kodi, lengo likiwa ni kuwapa uelewa juu ya faida na umuhimu wa kulipa kodi.
Na sisi tuko na programu za elimu kuhakikisha kwamba wadau wetu mbalimbali katika mkoa wanapata uelewa wa masuala ya kodi, lakini kadhalika na watumishi wenyewe kupata uelewa wa masuala ya kodi. Tuko tunatekeleza mpango mkakati wetu wa elimu ambao unatutaka kuhakikisha kwamba tunawafikia wadau wa aina mbalimbali kuhakikisha kwamba wanapata uelewa wa masuala ya kodi. Sasa sambamba na hii kadhalika tumeshaendesha mafunzo kama haya sisi kama mkoa kwa mwaka huu wa fedha wa 2017 na 18 tumeshakutana na watu tofauti tofauti ikiwemo wa klabu ya biashara ya benki ya NMB. Tumeshakutana nao, tumeshawaelekeza masuala ya mabadiliko ya sheria za kodi, lakini kadhalika hata wamiliki wa shule kwa maana wana umoja wao unaitwa TAMONGOSCO, wenyewe nao tumekutana nao na tukawaeleza mabadiliko ya sheria za kodi, na wenyewe walitaka kujua sana katika kile kipengele cha kodi ya uendelezaji wa ufundi stadi kwa maana SDL. Tumewaelewesha vizuri, sasa hivi wamepata misamaha.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wameeleza manufaa ya semina hiyo.
Nimejifunza vitu vingi na nimeelimishwa vitu vingi kuhusiana na ulipaji wa kodi zilizosamehewa.
Itasaidia biashara zetu kwa sababu kumekuwa na unafuu mwingi. Kuna marekebisho mengi, kwa mfano mambo ya vati, kuna vati zingine zimefutwa hazimo. Kwa hiyo tunashukuru.